Gĩkundi kĩa bunge la wananchi magĩtongorio nĩ spika wa bunge ĩyo nĩmabunjĩte bunge ĩyo na gũcoka kwanĩrĩra gĩthurano mweri ũkĩte. Makĩaria kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria acio maugĩte iturwa ciothe irĩ ũtherie na ũrĩa ũranyotera gĩturwa oro gĩothe gũikia ihoya na ihenya o ũrĩa kwahoteka.
Ile ambayo tulikuwa tumetaja tangu jana, tukasema kwamba tutakuwa na debate ambayo inahusu vile ambaye
Mama naongeaga naye daily. Daily, bora kumekucha. Kuja mama. Agnes.
Ethekon ako na degree tatu masters, ni lawyer qualified, sio?
Lazima tufuate utaratibu, na hiyo spika atawaambia. Kwa hivyo msije nyuma ya mgongo ya spika mwanze kumlazimisha, ama mkimkuta kwa barabara mwanze kumshtumu kusema kwamba labda umehongwa. Huo ndio utaratibu wa bunge. Kwa hivyo vijana, kama mnataka uongozi wa bunge, mngojee utaratibu wa bunge ndiposa muje na hizo semsem zenu.
Lazima tufuate utaratibu, kwa sababu kuna sheria na utaratibu ambayo huwa tunafuata na inavunjwa namna gani, vile ambayo tunavunjanga ndivyo tutakaivunja. Mnaelewa kwamba tukisema kama tumepropose wakati kama huu, ni lazima ipeane kama 7 days, iwe kama ni siku fulani ndio inaivunjwa, na hiyo wakati huo ni lazima hiyo mambo iwe imebandikwa na speaker.
Today, we converge here to talk about the administration of this noble social movement. And as I have said, let our emotion not supersede the interests of this country, because Kenya is bigger than each and every one of us. Members, I open the floor. So I open the floor, and there was a motion which I had was to be moved. I don't know who is the mover of the motion. Who is the mover? Not curtain raising. Who is the mover of that motion?
So me, I want to propose we are going to dissolve the bunge today. Of all of the same opinion, say aye. Aye. Of all the contrary opinion, say nay. The ayes have it.